Shukuru kwamba mna mipango hii ya kupromote kwa kuwaleta watu ambao watatangaza mambo yaliyopo hapa Zanzibar na historia nzima ya utumwa. Kwa hivyo nadhani sisi tunaunga mkono na kama ulivyosema tutakuwa tayari kushiriki katika kipindi hicho ambacho watakuwepo hao watu wakubwa, na sisi kuwepo kwetu tunajua kwamba litasaidia nchi vile vile.
Amen. Amen.
Kwa hiyo tuko tayari kwa hilo.
Amen.
Uhusiano wetu kama serikali na kanisa lenu ni wa muda mrefu sana, na tungependa tuendeleze na uimarike zaidi.
Ndio. Kabisa. Amen.
Kwa hiyo nichukue fursa hii kwanza kukupongezeni kwa nafasi hizi mlizopata, lakini nikupeni uhakika wetu kwamba serikali itaendelea kushirikiana nanyi na kwenye changamoto zozote tutakuwa pamoja ili tuweze kutatua kwa pamoja.
Amen. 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 Amen.
La pili ni kupongezeni sana kwa kazi kubwa mnayoifanya.
Amen.
Kazi ya kuendeleza amani katika nchi yetu
Amen.
kwa kuhubiri swala zima la amani, umoja, mshikamano ambayo ni mambo muhimu katika ujenzi wa nchi yoyote ile.
Amen.
Haya mliokuja nayo yana interest kubwa na serikali.
Amen.
Sasa hivi tunajaribu sana kupromote watu wetu waende kufanya hizi kazi za kufasiri.
Amen. Amen.
Lakini nakubaliana na wewe, wengine wametuzidi, maana sehemu nyingi hata sisi tunaenda tunaona Kiswahili lakini sio Watanzania.
Ndio.
Kwa hiyo tunayo kazi ya kufanya hapo na tuko tayari kushirikiana nanyi ili kuliendeleza hili eneo.
Hapo kanisa kuu analala mtu anaitwa Edward Steere, mjenzi wa lile kanisa, lakini mwandishi wa kwanza kabisa dictionary ya Kiswahili. Na mtu huyu amefanya hizo kazi kubwa sana ambazo sasa ziko deposited pale Cecil Rhodes Oxford University. Ni depository kubwa. Na katika maazimio ya vikao vyetu mbalimbali humo duniani tumesema siku zote Zanzibar ndio mzazi wa Kiswahili na Kiswahili kinapaswa kitangazwe vizuri vya kutosha. Lakini kwa upande wa kanisa hili halijasogea pakubwa sana. Kwa tukiwa huko Ghana tuliweka azimio kwamba kama ambavyo Kiswahili kinatumika katika maeneo mbalimbali ya mikutano ya kimataifa na kwenye Anglican Communion katika mikutano yake pia tuwe tunatumia eneo hilo. Tulifikiri wenzetu wa idara hiyo ya Kiswahili hapa kama wangeweza kutusaidia kuweka andiko fulani ambalo pengine wakaliwasilisha pale, ingeweza kutusaidia sana na sisi tunapokimbizana na mwendo huo kuweza kuona namna tunavyoweza kwenda vizuri pamoja nao. Tumeshangaa katika mikutano mingi tunapokwenda, wenzetu wanaochukuliwa kufanya tafsiri kutoka Kenya na Kongo, wakati hapa kwetu tuna wafasiri wazuri, lakini kwa nini hawatokezi kwenye biashara hiyo hatujajua. Pengine huo ungeweza ukawa ni mwanzo mzuri wa kwenda pamoja. Ukiyatazama maendeleo yanayoendelea hapa na namna ambavyo Mheshimiwa Rais anayakamata, unajua kabisa kwamba Zanzibar inaikamata Afrika, inaukamata na ulimwengu. Na kwa kuwa watu wengi wanapita maeneo haya kwa kazi kubwa zinazoendelea hapa, naitazama Zanzibar kama nchi ambayo itaishika vizuri ulimwengu huu wa Afrika kwa namna ambavyo nchi za visiwa zimeshika ulimwengu katika maeneo mengi. Ukipita katika maeneo mengi ya barabara tulizozoea kuziona, unaona kabisa mabadiliko yaliyo wazi. Ukipita katika majengo unaona kabisa mabadiliko yaliyo wazi. Ukipita kwenye visiwa unaona mabadiliko yaliyo wazi. Kweli kuna kazi kubwa inaendelea. Maneno yapo siku zote, na wakati mwingine ya kuumiza, na wakati mwingine ya kumrudisha mtu nyuma, lakini maneno yasitupelekee kukata tamaa, yatutie nguvu ya kuendelea.